Mwaikenda ambaye anakwenda kuzungumza kwa niaba ya wachezaji wa Azam FC. Karibu sana Lusajo, unasikilizwa.
Kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa siku ya leo. Ili kama timu ipo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho kwa asilimia 90 mpaka 95. Cha tatu, tunawaheshimu sana Simba, ni wana timu nzuri kama waandishi wa habari wengine ni wanaozidi kusema kwamba ni wana washambuliaji hatari, viungo sijui hatari, lakini sisi kama timu tumejiandaa vyema kwa siku ya kesho kupambania pointi tatu. Sisi tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa wachezaji, tumewaachia walimu wetu wale watu watakaowachagua kesho kwenda kutuwakilisha sisi wachezaji wenzao katika mchezo wa kesho ili kupambania pointi tatu muhimu.
Asante Lusajo. Nafasi tatu za maswali kwake.
Lusajo, mlitolewa kwenye michuano ya kombe la shirikisho na Al Akhdar, kaja pia mkafungwa kwenye mechi ya ligi na KMC. Pressure imekuwa ni kubwa sana kwa mashabiki wenu kulingana na performance yenu ambayo mnaionyesha uwanjani. Mmetoka kupoteza na KMC, mnakwenda kucheza dhidi ya Simba. Nyinyi kama wachezaji, ile pressure ya mashabiki mnaichukulia vipi? Lakini pia vile vile mmejipangaje kuhakikisha kabisa kwamba kesho mnakwenda kuwatuliza mashabiki wenu na kuonyesha ushindani mkubwa kuweza kupata matokeo?
Tulipoteza mchezo wa kimataifa tukatolewa, tukaja tena tukapoteza mchezo wetu na KMC na hivi kesho tunaenda kuwakabili Simba. Simba kama Simba ni timu nzuri, nimetangulia kusema. Pili, katika uwanja wetu wa mazoezi na mwalimu wetu na walimu wetu tumeweza kuchukua tahadhari zote za kucheza na timu nzuri. Kwa hiyo katika siku ya kesho wachezaji kama wachezaji tutapambania timu yetu kwa ajili ya kupata pointi tatu.
Asante. Yes.
Yes, Lusajo Mwaikenda, kuna baadhi ya wachezaji wanatamani kucheza katika klabu ya Simba na Yanga. Lengo pengine ni kuweza kucheza mchezo wa dabi ya Kariakoo, moja kati ya dabi kubwa barani Afrika, lakini hivi sasa Tanzania tuna dabi ambazo zimeongezeka ikiwemo dabi ya Simba na Azam. Kama wachezaji, nini ambacho mnajivunia mnapokwenda kucheza mchezo wa Simba dhidi ya Azam au Yanga dhidi ya Azam?
Kwa swali lako, kila mchezaji ni anapenda kucheza mechi kubwa na huwezi kuwa mchezaji mkubwa kama haujacheza mechi kubwa. Kwa hiyo kila mchezaji lazima huwe na hali katika kwenda kucheza mechi kubwa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji lazima kila mtu katika timu yetu atakuwa na hali ya kwenda kupambania timu yake kupata pointi tatu dhidi ya Simba katika siku ya kesho.
Swali la mwisho. Swali la mwisho kwake Lusajo. Lusajo ameeleza vyema. Hakuna swali la ziada eh? Basi tunakushukuru sana Lusajo na tukutakia maandalizi mema kuelekea mchezo wa kesho.